Sasa naomba nizungumze leo kidogo kuhusu Manara. Manara ni Muislamu mwenzetu. Manara anajua maana ya kuoa. Malengo ya kuoa ni kwa ajili ya kupata vizazi au watoto wema. Ndio maana kuoa au ndio malengo ya kuoa. Malengo ya kuoa. Mwanamume anapooa mke, malengo makubwa ambayo katika dini na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea malengo ya ndoa ni kupata vizazi vyema. Sio tu ile mujarradi wa ile kufanya tendo la ndoa tu, hapana. Sasa Mtume, kwa nini nimezungumzia swala hilo la Manara? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tunkahul mar'atu li arba'in, anaolewa mwanamke kwa mambo manne. Mwanamke unapotaka kumuoa, angalia sifa nne. Katika mambo hayo chagua moja tu, awe na sifa hiyo moja. Yaani mwanamke anapokuwa anataka kuolewa ama kuoleka, basi mwanaume huwa anatizama katika mambo manne jambo moja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba tunkahul mar'atun li arba'in limaliha, kwa sababu ya mali yake. Mwanamke, labda mwanaume anakwenda kwa mwanamke kumuoa mwanamke kwa sababu yule mwanamke ana mali nyingi, ana pesa. Haya, huyu mwanaume tunaviita vibenteni. Mwanaume anakubali kuwa kibenteni, mwanamke ndo ana mali. Walihasabiha, na mwanamke yule anaoleka kwa sababu ya hasabu yake, koo yake, ukoo wake, familia yake, ni mtoto wa rais, ni mtoto wa waziri, au kabila lake ni zuri, ndio aenda kuoa katika ukoo wa fulani. Walijamaliha, na mwanamke huoleka kwa sababu ya uzuri wake. Mwanamke ni mrembo, ukamuoa mwanamke sababu ya urembo wake. Walidiniha, na kwa ajili ya dini yake. Manara atuambie ameona jambo lipi kwa ZAYLISA. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa mambo haya manne: mali, hasabu ambayo ndio ukoo, na uzuri na dini. Manara atuambie amemvisha pete ZAYLISA kwa lipi? Kwa uzuri wake, kwa mali yake, mali hana, kwa hasabu yake, ukoo wake siujui. Walidiniha, Mtume akatuambia fadhfari bidhati dini tarbati yadaka, chagua mwanamke mwenye dini, mwenye dini. Manara, tueleze umemchagulia lipi ZAYLISA? Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fadhfari bidhati dini, mchague mwanamke mwenye dini. Mwenye dini kwa maana ya kwamba mchague mwanamke mwenye mwenendo mzuri wa kimaadili, anajistiri, anavaa mavazi ya stara, ni mcha Mungu, anaswali, anafunga Ramadhani, anasoma Qur'ani. Wewe Manara kila siku waoa, na wanawake unaowaoa ni wa aina hiyo hiyo. Wewe ungekuwa ni mwema, wahitaji mke kweli, ungetafuta mwanamke mwenye maadili ya kidini ili udumu na mwanamke. Lakini watafuta mwanamke unayemuoa ni mwanamke ambaye umekutana naye sehemu ya starehe, wote mmekunywa urabu, mmelewa, mkatongozana hali ya kuwa mmelewa. Leo hii unasema unataka kuoa, umeoa mara ngapi Manara? Wewe unataka kuchezea watoto wa watu? Ungekuwa wahitaji kweli mwanamke wa kukulelea familia na kukusaidia, ungetafuta mwanamke mwema. Tuambie ZAYLISA umemuoa kwa lipi katika hayo? Na kama wewe wampenda Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbona ufuati maagizo ya Mtume aliyesema fadhfari bidhati dini, mchague mwanamke mwenye dini? Wa kila siku kuoa na kuacha. Mtume asema la tutalliqu nisaa illa min ribatin, la tutalliqu nisaa illa min riba, msiwaache wanawake ovyo isipokuwa kwa shaka. Inna Allaha la yuhibbu adhawaqina wala dhawaqati, Mwenyezi Mungu hawapendi wanaume wanaoonja onja wanawake na wanawake wanaowaonja onja wanaume. Wewe Manara utakuwa ni mwenye kuwaonja onja wanawake, unaoa leo unaacha kesho, unaoa mwingine umuonje, unaoa leo unaacha kesho, unaoa mwingine. Wewe watuchezea sana na rafiki yako. Sasa mshauri wako anayekushauri kwamba Manara na ndoa hii ndoa ndio ya mwisho. Huyo mwenyewe hajawahi kuoa na si muoaji, hajawahi kuoa na si muoaji.
Alafu anakushauri ndoa hii ndio iwe ya mwisho. Kwa mwanamke yupi unayemshauri Manara kwamba ndoa hii ndio iwe ya mwisho? Kwa mke yupi? Angekuwa ni mke mwema, mke ambaye anamkumbusha Manara katika ibada. Mume wangu amka, muda wa swala, muda wa swala. Mume wangu amka, usome Qur'an japo hata kidogo. Mume wangu vipi? Mimi naenda zangu Ijumaa kuswali. Haya, mke huyo aliyemuoa kwa sababu amekutana baa, wameelewa, watakuwa wanakumbushana, baby, baa inakaribia kufungwa. Baby, twende zetu tukajiachia sehemu fulani. Baby, twende tukalewe. Alafu namwambia ndoa hii ni ya mwisho, eti mshauri. Mshauri atakuwa dynamo. Sasa naomba nizungumze leo kidogo kuhusu Manara. Manara ni Muislamu mwenzetu. Manara anajua maana ya kuoa. Malengo ya kuoa ni kwa ajili ya kupata vizazi au watoto wema. Ndio maana kuoa, au ndio malengo ya kuoa. Malengo ya kuoa. Mwanamume anapooa mke, malengo makubwa ambayo katika dini na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea malengo ya ndoa ni kupata vizazi vyema. Sio tu ile mujarradi wa ile kufanya tendo la ndoa tu, hapana. Sasa Mtume, kwa nini nimezungumzia swala hilo la Manara? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tunkahul mar'atu li arba'in, anaolewa mwanamke kwa mambo manne. Mwanamke unapotaka kumuoa angalia sifa nne. Katika mambo hayo chagua moja tu, awe na sifa hiyo moja. Yaani mwanamke anapokuwa anataka kuolewa ama kuoleka, basi mwanaume huwa anatizama katika mambo manne jambo moja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba tunkahul mar'atun li arba'in limaliha, kwa sababu ya mali yake. Mwanamke, labda mwanaume anakwenda kwa mwanamke kumuoa mwanamke kwa sababu yule mwanamke ana mali nyingi, ana pesa. Haya, huyu mwanaume tunaviita vibenteni. Mwanaume anakubali kuwa kibenteni, mwanamke ndo ana mali. Walihasabiha, na mwanamke yule anaoleka kwa sababu ya hasabu yake, koo yake, ukoo wake, familia yake, ni mtoto wa rais, ni mtoto wa waziri, au kabila lake ni zuri, ndio aenda kuoa katika ukoo wa fulani. Walijamaliha, na mwanamke huoleka kwa sababu ya uzuri wake. Mwanamke ni mrembo, ukamuoa mwanamke sababu ya urembo wake. Walidiniha, na kwa ajili ya dini yake. Manara atuambie ameona jambo lipi kwa Zaylissa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa mambo haya manne: mali, hasabu ambayo ndio ukoo, na uzuri na dini.